Global TV baada ya Simba kuibuka na ushindi hapa katika dimba la Mkapa katika mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC. Yuko hapa mzee wa pasi milioni. Mzee wa pasi milioni, kwanza leo zilikuwa pasi ngapi pale?
Leo tarehe 7 mwezi wa 7 pasi leo zilikuwa kama milioni 7 hivi. Pasi milioni 7.
Ukizungumzia kiwango cha wachezaji wako, kuna watu nimesikia wanasema Tuisila aliwakomesha, amewakimbiza sana. Leo unaona Shabalala alikuwa anakimbia kimbia. Ni kweli anasema?
Hamna, wale jamaa zetu si nikwambieni siku hiyo walikuja na staili ya kulalalala. Wewe si umeona KMC leo wamecheza mpira mzuri tu, wamejiachia. Tu wote tumepata burudani nzuri. KMC wamecheza mpira mkubwa mkubwa, tumelizika. Mpira ndio vile, sio kulalalala nini. Wamecheza mpira mzuri, wote tumelizika. Hata kwenye mashindano ya kimataifa unaweza kusema timu kama hii inaweza hata kwenye mashindano ya kimataifa nayo inatakiwa nayo iwepo, sio kama jamaa zetu wale ndoto wanalalala, mpira unachezwa vile.
Walisema kwamba timu zote mtazifunga kutoa tu Yanga. Hii kauli mnaweza kuithibitisha vipi nyinyi kama wanasimba?
Sisi kwa timu ambayo inajiachia kama KMC hivi ambayo inapiga pasi kama sisi tuna enjoy kwa sababu ukiangalia tumezifunga timu ambazo zenye uwezo tena mkubwa katika Afrika hii. Yaani kwa mpira wa Simba siku zote nakwambieni sisi hata aje Barcelona nani, kwa vile mchezaji wa kina Barcelona na Madrid kama Simba Sports vile. Kwa hiyo kupata matokeo ni vitu vya kawaida.
Sasa mchezo unaofuata ni dhidi ya Wagosi Bakaya Coastal Union. Kitu gani ambacho mnaenda kukifanya kule nyinyi kama Simba?
Hamna, itakuwa tu mechi ya kawaida tu, tutacheza tu pasi za kawaida tu, tutatumia nguvu kubwa sana. Tena sitoshe hata kama unavyomwangalia yule B52 Chris Mutshimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo. Nafikiri mwenyewe simuona ile alikuwa anaondoka na mpira yule lezimeni kidogo kakataa tu goli ile kwenye mazingira. Yaani kafanya kaonyesha kama kibenda cha offside, lakini sio yetu kwa tunaangalia tunaona kama hakukuwa na offside aina yoyote. Wote sisi tumelizika wana Simba, Coastal Union tunacheza nao tu mpira wa kawaida kwa sababu ubingwa kama kawaida tushachukua tayari hapa. Yaani piga ua, tunasubiri masaa tu ya kukabidhiwa kombe letu tu.
Sasa ukiachana na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna fainali ya FA ambao mnakutana nao ni Yanga kule Lake Tanganyika Kigoma. Salamu gani ungependa kuwatumia kabla ya mchezo huu?
Mimi tu tunachowaambia tu wana Simba wenzangu, tusiwe na pressure aina yoyote. Wale wenzetu kimpira sisi hatuwezi. Ndio maana natumia sana porojo porojo kwa kutumia yule kibogoyo wao. Sisi hatuna wasiwasi naye yule pale. Sisi tutatulia, tutakwenda Kigoma, tutapata matokeo. Tunajua kama uwanja wa Kigoma ni mzuri na sisi staili yetu sisi ni kupiga pasi nyingi. Wana Simba wenzangu tutulie. Sisi tunachukua kila kombe la aina yote, sisi lazima sisi tuchukue. Wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Viongozi wetu tu washikamane, umoja tu upatikane, tutapata matokeo.
Leo nani alikuwa man of the match katika mchezo wa leo?
Timu nzima, lakini sana sana yule Chris Mutshimba Mugalu mtu ya Kongo ile. Ile imenifurahisha sana. Ile swabake na mtu mmoja, mimi swabangu kipenzi Swebe Grant, yule mtu wake mtu wa Kongo na kipata. Leo nimefarijika sana, amecheza mpira mkubwa sana Chris Mutshimba Mugalu. Hata siku ile jamaa zetu tu kwa vile alicheleweshwa cheleweshwa, lakini tungesema kama ndo angeanza anza hivi. Na kama jaji Bernard Morrison, usimuona Bernard Morrison anakuwa mtamu anapotokea benchi.
Hivi kwa nini mnampenda sana Bernard Morrison? Unakuta anaingia mashabiki wote mnamshangilia.
Dada, sitaki kukudanganya mimi, kwa Tanzania hii sijawahi kuona mchezaji ambaye anajua mpira kama Bernard Morrison.
Lakini unasema toka toke Yanga kudandia dandia mpira ile hapana.
Hivyo ushakuona mchezaji kama Bernard, ushakuona mchezaji kwa Tanzania huku tangu aanze kuangalia mpira anapiga pasi mpaka pasi za mgongo? Mimi nimeona kwa Bernard Morrison.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Nashukuru Mungu kwa Simba kuchukua ubingwa miaka 4, kwa maana kwamba siku zote ukipata jambo zuri unafurahia, na Simba wamejipanga, wana deserve kuchukua ubingwa miaka 4. Na niseme timu zingine kama hazitojipanga kama Simba anavyojipanga, basi kila siku Simba atachukua ubingwa mpaka mpira wenyewe utakuwa hauna ladha. Kwa hiyo watu wajipange, kuwepo na ushindani. So far Simba wanacheza wanavyotaka. Umeona leo kama wako mazoezini wanacheza vizuri, wana uhakika wakitaka kwenda kufunga wanafunga, japo KMC ni moja ya timu bora katika ligi ya nyumbani. Lakini mimi nasema Simba wamejipanga na kuna wanalolikusudia, that's why wanafanikiwa.
Wewe ushawahi kuwa kocha wa Simba, lakini kipi kimeleta utofauti sana kipindi wewe kocha msaidizi wa Simba na sasa hivi?
Mimi ni kwa sababu vile vile nilikuwa kocha wa mafanikio, labda kwa kipindi mimi nafundisha labda ulikuwa hujazaliwa, na kama ulizaliwa ulikuwa bado mdogo. Mimi nafikiri ndio nilikuwa naitwa Simba yetu ilikuwa inaitwa Simba Dozi. Sasa Simba Dozi maana yake tunawafunga watu 6, 5, 4, 3. Kwa hiyo maana yake kwamba sisi tulikuwa tunafanya vizuri. Tena sisi tulikuwa tuko beta zaidi kuliko hawa, kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza mpira wakati mgumu, hakuna fedha. Hawa wanacheza mpira sasa hivi kuna fedha, kazi rahisi kwao. Kwa hiyo tuseme tu Toka kipindi kile Simba ilikuwa vizuri na sasa Simba imekuwa nzuri ile ile. Kwa sababu sisi Simba sasa hivi ni kama vile mtu anayekata mbao kwa kutumia msumeno. Ukikata mbele unga, nyuma unatoka unga.
Kocha Julio, juzi mmepigwa na Mtani, lakini mechi inayofuata katika fainali ya FA ni dhidi ya Mtani. Wewe kama mwana Simba, lakini mmoja ya kocha ambao umewahi kuifundisha Simba, ungependa kuwaambia nini wana Simba? Maana afisa habari wa timu hiyo Haji Sunday Manara alisema kama hawana ile spirit ambayo Yanga wanayo.
Haji ni msemaji wa klabu ya Simba na anaipenda Simba. Inapokuwa timu imefanya vibaya na yeye alikuwa ana malengo ya kwamba timu yetu itafanya vizuri, anaweza kibinadamu akasema jambo kama lile, lakini nafikiri ni kumotivate wachezaji. So far kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Haimaanishi kwamba kwa sababu timu yetu Simba nzuri basi hatuwezi kufungwa. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Lakini vile vile tuseme upande mwingine hata mke wako anaweza kukupiga kibao, hakuna mashaka. Au leo hii unaweza kupigana na Tyson. Tyson uzito wake ni heavyweight, lakini anaweza kupigana na middleweight. Lakini haimaanishi kwamba kwa sababu Tyson ana nguvu kubwa atampiga tu middleweight, huyu middleweight atasipige ngumi moja. Kwa hiyo Yanga na wao walicheza vizuri, walidominate game first half wakapata goli, second half tumedominate game, lakini haikuwa siku yetu, hatukupata ushindi. So far muhimu tunahitaji kuwa mabingwa. Nafikiri tayari indicator iko vizuri, Simba watakuwa mabingwa.
Aliyekupa nauli nani leo? Tulijua hizi nguvu huna.
Nauli hapa Simba ishindikani. Mechi za Simba lazima tuje tuangalie burudani. Ile
Unajua leo, unajua juzi mlifungwa, pengine leo mngekuwa mna ile joto kwamba tukienda na leo tutafungwa tena na wao KMC.
unaweza ukalea mtoto ikawa sio wako. Yanga wanashangilia ushindi ambao sio wako, sio wao, kwa sababu ukimuuliza goli aliyoshinda ni nani, wanakwambia maana Zawadi Mauya, lakini goli tumejifunga wenyewe. Lakini hata mipango ya siku ile ukiangalia Yanga ilikuwa haina mipango. Kwa hiyo ni kama vile tumewatupia ndoano ambayo ina vitu ambavyo vinawavutia. Kwa hiyo tarehe 25 kwanza wajue kule ni mwisho wa reli. Kwa hiyo kama wamemtanguliza huyo mzee wao, lakini mimi mzee Mpili, lakini mimi naamini nauli ya kurudia yule atarudi kwa miguu.
Mzee Mpili.
Kwa sababu Yanga tukishawapiga 5 kule ina maana watamsahau mzee wa watu. Kwa hiyo mimi nadhani yule mzee atarudi kwa miguu. Lakini sisi tutamchukua tu kwenye gari zetu, tutamchukua kwenye gari kwa
Treni wanarudi na treni safari.
Wewe unamchukua Mzee Mpili?
sababu tutamchukua tu kwa sababu mimi nasema ile mechi ilikuwa kama yani ni kama yani lazima tu ilikuwa yani ni mtengenezo wa kuwa yani wampaishe tu yule mzee wa watu. Kushanifahamu? Yani mzee alikuwa yani hana nyumba, maisha magumu. Kwa hiyo ina maana hata sasa wanamzungumzia mzee Mpili, mzee Mpili. Walipita kama yule mzee wa Loliondo, yani kama wale huyu mzee wa huyu mzee kapendeza zaidi. Kwa hiyo wazee kama wale wanaibuka, kwa hiyo wanakuwa wanapamba pambo watu.
Kama Oscar alivyoenda kugombea
Lakini pia tunamuomba mheshimiwa mara hii game hii, kwa sababu ile timu ya wananchi wanavyojiita, na ukiangalia hata nembo yao ina mwenge. Kwa hiyo hata akikaa pale rais hawataki tuidhalilishe timu yao. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu, ni rais wa wote, mara hii atizame mpira wa dabi Ikulu, asije pale, kwa sababu akiwepo pale tunashindwa kuidhalilisha timu yake. Umeona alikuja
Kwamba Yanga ni timu ya rais?
hata nembo yao wewe uioni ina nembo ya serikali.
Na pia hatuwezi kuja mwanamke mbele ya mama mkwe.
Wewe uone nembo. Sasa wewe mheshimiwa yupo pale.
Ile story kwamba Simba wanagundu na marais ni ya kweli?
Sio tuna gundu. Yaani timu ya wenyewe wamekuja wenyewe. Wewe angalia wenyewe wakija pale wanafungwa. Na hata kwenye mkutano wao wamshukuru sana Mheshimiwa Kikwete. Na Kikwete ndio alotia kingi sisi. Akatuambia tumevunja kamati ya ufundi. Kumbe wanatudanganya sisi.
Kumbe
Sisi tukajua kavukavu. Kumbe yani ile kama yani aliotoa pasi ya goli ni Kikwete. Alafu Samia akaja kamalizia huku.
we
Ni kweli vile. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Marei abaki Ikulu, angalie mpira, angalie vijana wake watakavyoumizwa tarehe 25.
leo nani alikuwa man of the match?
Leo Chris Kope Mugalu. Yaani yule ni mtu ambaye yani kwa Afrika hii hamna. Hakuna forward ambaye unaweza kumlinganisha na Kope Mugalu. Yaani ni forward ambao hata alikuwa anaondoka na mpira, lakini tunaona TFF mipira imewaishia wakalikataa lile goli. Lakini ile ilikuwa ni goli la clear kabisa, safi kabisa. Na hata kipindi cha pili ilikuwa, kipindi cha kwanza kile kile ilikuwa apiga hat-trick, lakini kutokana na Chama alikuwa anapapara pale kwenye lango akapiga mwenyewe. Lakini ilikuwa hat-trick leo ondoke nao Shiba Kope Mugalu. Lakini cha mwisho ndugu mtangazaji, yani ukiangalia Simba katika mechi hizi tulizocheza chini ya Didier Gomes profesa, mimi namuita profesa, tumebahatika kupata kocha ambaye ukiangalia kwa Afrika ni watano, ukiangalia kidunia ni anashika nafasi ya 10.
Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa ukiangalia ukipekua pekua ni kwa Afrika ni watano, kwa dunia anashika nafasi ya 10.
Didier Gomes da Rosa.
Kwa hiyo hata ukiangalia michezo yote tuliocheza chini ya huyu Da Rosa, ukiangalia tuliocheza nje, tuliocheza hapa ndani, hata tulipocheza na Al Ahly walituzuia. Yani ukiangalia mechi zote hata kama tumefungwa na Al Ahly kule kwao, lakini ilikuwa yani unaiona Simba ina uhai. Tumepigwa goli 4 na Kaizer Chiefs, lakini bado unaiona Simba ina uhai. Umeona hata juzi hapa goli la kupewa, lakini unaiona Simba bado ina uhai. Kwa hiyo mimi naamini huyu kocha ambaye tumeletewa na mwenyekiti wetu wa bodi, yani tumepata bonge la kocha. Na tunapata taarifa leo, nimeangalia kwenye mitandao kama CAF wanataka kuandaa michuano yao, jamaa zetu wameenda kuomba, lakini katika kuomba waliangaliwa kwenye kompyuta waona jina alisachi. Kwa hiyo wameambiwa nyinyi haya hamjulikani katika mia vilabu vya Afrika hampo.
Yanga.
Yani kila alikiingizwa kwenye kompyuta Yanga mpaka wameambiwa nyinyi timu ya wapi haijulikani. Wakaambia Tanzania tunajua timu mbili tu. Tunajua Namungo, tunajua na Simba. Kwa hiyo yani wamerudishwa kwa sababu wameingizwa kwenye kompyuta jina lao alisearch kabisa Yanga.
Kwa Yanga watacheza mwakani.
Yaani so, kuna michuano maalum inataka kuundwa. Yani
Mtawapeleka Simba Super Cup.
kule hawana hadhi. Yanga hawana hadhi. Lakini mimi nawaambia Yanga wao wamezoea kubeba watu. Simba wamezoea kubeba makombe.
Shukrani sana.
Asante.
Ipi ya
Hichi kipigo cha leo mnakizungumziaje kwa Kizalamu?
hii hapa hii. Hii tunasema kwamba Dikupatile Odina muombezi. Kilichomfika hajakuwa wa kumwombea. Pamoja alitamani kuwa wenzake wote wamemgeuka, hawajaweza kumwombea. Kwa hiyo hii mechi tumemaliza. Na Simba sasa hivi tupo kwenye asilimia 99.9 tuinue makwapa. Kwa hiyo tunawashauri mashabiki wote wanyoe nywele zao za makwapani, kwa sababu hivi suni tutainua kombe juu. Tofauti na wenzetu ambayo watabaki na ramani yao kwenye makwapa.
Baada ya kupigwa na mtani, kuna mechi nyingine tena na mtani, unaizungumziaje hiyo?
Sasa ndo tunachosema kwamba mwanamme atajulikana kule. Hii hapa haikuwa cha kupoteza, lakini tumefungwa. Kunguru kumnyea binadamu ni kitu cha kawaida. Alibahatisha, amepata. Sasa akatufunge na kule, ili mradi tuseme kwamba hatumuwezi. Tunakwenda Kigoma kule kuinua makwapa. Ndio maana tumesema kwamba wote wajisafishe ili wasiwakwaze watu kwa ajili ya kuinua kombe. Tutainua makombe mawili mfululizo. Kwa hiyo tutakwenda kuinua kombe lingine Kigoma, alafu tutainua na la hapa. Kwa hiyo haya makombe yote utopolo hawatapata haya makombe.
Yanga wanatamba na Mzee Mpili, na Mzee Mpili anasema tayari kashacheza mechi ya Kigoma. Unaendaje na confidence?
Sidhani kama ili kombe la ligi hawalitaki. Wangeomba Simba afungwe mechi zote mfululizo kupitia huyo huyo Mzee Mpili, alafu wao wakashinda mechi zote wakachukua ili kombe. Kwa hiyo Mzee Mpili sisi hatusumbui. Ina maana hapa alibahatisha, mpira ulionekana umechezwa, lakini walipata matokeo. Tunaenda sie kuchukua kombe, Mzee Mpili twende naye kule akatangaze kule tena ubingwa, ili mradi tumpigie saluti. Ina maana sisi focus yetu kuchukua haya makombe yote mawili kuwanyong'onyesha. Naona kuna baadhi ya waandishi wa habari wengi wanajinasibu na hawa wachambuzi wakisema kwamba Yanga amemfunga Simba kwenye ligi misimu mitatu mfululizo. Hii wanaufukuza upepo, wanatukosea. Simba tarehe 29 mwezi wa 4 2018 Erasto Nyoni kashinda goli hapo kupitia cross ya Shiza Kichuya 2018. Tarehe 16 mwezi wa pili sawa sawa 2019 Meddie Kagere katetema hapa. Ramadhani Kabwili kashindwa kudaka mpira wa kichwa aliopiga. Kwa hiyo 2019 hiyo misimu mitatu tunajiuliza wamepata wapi? Hii ndo tunasema wana Simba kwamba hawa watu wa utopolo kazi yao kujifariji tu. Ndo tunasema kwamba Mzalamu kasema kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Pia wanaendelea kujinasibu kwamba Simba akija rais hapa tunamfunga kwenye mechi yao. Hatukatai wana Simba, sie tunakubali anatufunga kwa sababu si tumeona hizi mechi mbili tatu kweli tumepoteza, tunakubali maneno yao, lakini na sisi tunawaambia kuna fainali Kigoma. Simba kila Kila rais aliyoingia sisi tunapiga nyingi. Kaja Nyerere tulitia 6 hapa.
Sita ya.
Umeona? Akaja Mwinyi tulitia 4, akaja Mkapa tulitia 4, akaja Jakaya tumetia 5.
No, yeah.
Akaja Magufuli tumetia 4. Mama Samia Suluhu, mama wa mama, mama wa nchi yetu. Kigoma hayupo, wakae wajue. Wao wanategemea hiyo, tunaenda kutia nyingi kule. Zawadi yake tunaenda kuichukua kule, tunamletea. Kwa hiyo wajipange juu ya hilo.
Naam.
Shukrani. Natamba sana mzee Mpili huyu.
Eh.
Bi mkubwa, heshima yako bwana.
Marahaba, ujambo?
Leo mmefanikiwa kushinda mbele ya KMC kwa magoli mawili kwa bila. Labda unazungumziaje ushindi huu?
Mimi naona ni kawaida.
Ambao unawaweka katika nafasi nzuri labda ya kuchukua ubingwa asilimia 99.5.
Mimi nahisi ubingwa tumeshachukua kwa sababu sasa hivi sisi tayari tushakuwa na pointi 76 ambazo hakuna mtu anaweza kuzifikia. Labda ni magoli. Sisi tuna magoli mengi kushinda Yanga. Labda Yanga hizo mechi mbili apate magoli zaidi ya 20 na ndo atufikie sisi. Sio kitu rahisi.
Wanasema katika mpira chochote kinawezekana. Haiwezekani Yanga kupata magoli 30 ndani ya mechi mbili.
Labda wanaweza wakapata, siwezi kujua. Na hiyo timu inategemea na timu gani.
Ndio.
Umeelewa? Sidhani kama kuna timu itakubali kufungwa goli 15 au 12. Sijui, inawezekana. Lakini yani hiyo ndoto kwao. Hata huyo mzee mpira ingie uwanjani acheze.
Ndio.
Mimi ni Yanga, ingie mzee mpira uwanjani acheze na huo uchawi wake.
Ndio.
Uchawi wake kwenye Simba tu, sio kwenye timu nyingine.
Ndio. Iliwaumiza ile mechi ya juzi ambapo mlipoteza mbele ya watani, manake kikosi chenu mnasema ni bora na kilifungwa goli moja na Yanga Africans, na mzee Mpili anasema mimi nilishaimaliza atoki.
Sawa. Kwa wao wanavyoona labda mzee mpira ndio mchezaji wao mwingine. Hatuwezi kujua, lakini mchezo ni mchezo na dabi ni dabi. Of course lazima iniume kwa sababu Yanga ndo mpinzani wetu. Mechi yote unaofungwa sio na Yanga. Hata ufungwe na Prison, hata ufungwe na Mtibwa, ufungwe na nani. Kwa sababu unapofungwa ushapoteza point. Si umenielewa eh? Na Yanga kwa sababu ni mtani wetu. Hiyo tayari imeshaonekana Simba na Yanga pale pana dabi ndio ina labda watu wanaumia. Lakini mimi nimeona tu nimeumia tu kawaida, lakini haini kunichanganya hivyo kwa sababu mimi najua mimi ni bingwa. Yeye achashangilie kwa sababu na nyinyi mliwaona waliingia mpaka uwanjani washangilia kwa sababu wamefunga timu bora.
Ndio.
Si umenielewa? Kwa sababu wao walishafunga timu nyingine, sijaona kuingia uwanjani. Lakini kumfunga Simba wameshangilia mpaka wameingia na uwanjani. Hadi mwalimu mzungu kabisa, yani kaifunga Simba anaingia uwanjani wakati hana ubingwa, hana chochote.
Maana tafsiri yake alikuwa aamini ama ni nini?
Of course amini kacheza na timu kubwa ndio maana wamechanganyikiwa.
Au ni bahati Ndio.
Si umenielewa eh?
Ndio. Sasa mzee Mpili ametuma salamu kwenu, amesema mechi ya Kigoma goli 2 kwenda mbele kwamba hamtoki. Auzani kwa mechi hii alivyofanya hapa da kwamba Kigoma kule hamna wasiwasi wote.
Mpira uko hivyo. Mpira uko hivyo. Unapofungwa unajipanga. Na sisi naamini mwalimu wangu alifanya mistake katikati kwenye viungo, lakini hawezi kurudia tena. Na hisi hata wewe mwenyewe umeona. Si umenielewa? Tutakutana Kigoma. Mimi mwenyewe naenda Kigoma na hisi na wewe unajua.
Haina shida.
Sina cha kuongea. Mzee Mpili tutakutana naye huko Kigoma.
Kila la heri.
Kama anaenda na ungo, mimi naenda na treni.
Ndio. Kigoma mbali na ule 70,000 unajua mtu ukifungwa.
Mimi nimesha kwenda mpaka Zambia Nkana, muulize mtoto anakuambia, na tulifungwa 2-1 na tumerudi hapa, tumemfunga nani hapa na tukamtoa kwenye mashindano. Mimi hainisumbui, mimi Simba, mimi sio Simba oya oya. Si umenielewa? Mimi najua kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo mimi yani hiyo hainisumbui yani kabisa. Mimi sio mgeni kwenye mpira wala mimi sio dirisha dogo. Yani mimi mpira naujua, dirisha dogo sio kuja juzi.
Dirisha dogo maana yake nini?
Akifungwa anaanza kulia, anatapika, anafanya nini? Sasa mimi nitafanya wakati mpira naujua.
Wewe mpira kitambo.
Yani mimi kitambo. Yani wewe tu hata wewe hujazaliwa.
Shukrani.
Mimi mpira nipo.
Shukrani sana.
Amina.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.